Kuchelewa kwa transformation inaweza kuwa pia imechelewesha matokeo bora ndani ya uwanja.
Matokeo sisi tuna bora sana, namba 5 Afrika. Unprecedented. Hakuna timu ya Afrika Mashariki na Kati ishafikia hiyo level. Ukiondoa Mazembe. Unasemaje kwamba tuna mafanikio?
Makombe sasa mchukui,
Makombe tulishachukua miaka 4 mfululizo, huyu kachukua miaka 4 mfululizo. Katika hiyo miaka 8
mnapokezana kwa sababu wana Simba wanataka kuona pia progress ya kuchukua makombe. Kama mlichukua huko nyuma, kwani ndio mwisho?
makombe yatakuja. Kwani wao walivyokaa miaka 4 si walikaa? Na sisi tulikaa miaka 4. Tofauti ni nini?
Kwa hiyo kukaa miaka 4 ni haki.
Sio haki. Tunapambana kama walivyopambana na sisi tunapambana. Wao walivyokaa miaka 4 ilikuwa ajabu gani?
Walikuwa wapendi pia kukaa hiyo miaka 4, walikuwa wanapambana.
Na sisi pia hatupendi, tunapambana.
Ambapo sasa makombe ni wana Simba watarajie makombe baada ya kukamilika kwa transformation au hata msimu huu, kwa sababu transformation bado inaelekea mwisho.
Hata sijasema kwamba sisi tunasema maendeleo ya klabu, wewe unazungumzia makombe, vitu vi tofauti.
Na kuchukua makombe ni sehemu ya maendeleo.
Na maendeleo ya klabu yanaingiza pesa.
Ndio.
Pesa tulionayo tunaona ni kubwa, inayokuja itakuwa kubwa mara mbili ya hii. Kwa sababu tunakwenda kutengeneza kitu cha mfano.
Core business
Tunakwenda kutengeneza system ya wanachama ya mfano. Kwa hiyo budget tunazungumzia sasa hivi ya bilioni 20 na kitu, tunataka twende tufanye ikiwezekana mara mbili ya hiyo budget.
Magori, core business yenu ni mpira, sio?
Mpira unaendeshwa na nini?
Na fedha
Fedha unaipata wapi?
kwa kutengeneza hiyo miundombinu ambayo unatuambia. Lakini huyu mtu ambaye ni mwanachama ambaye hajui namna mnavyoingiza fedha mpaka kwenye mikutano muwasomee, yeye anachotaka kuona ni kile kinachoonekana machoni mwake, ambayo ni makombe, timu kushinda ili afurahie.
Sasa Juma, kwa hiyo makombe unataka niutengeneze kwa uchawi?
Ndio. Si mnasajili tu.
Kwa hiyo nataka niroge au niwange au nifanyeje?
Kwani hiyo miaka minne mlipo kwa
Mbona unaongea kama sio mtu aliyeelimika kwenye michezo?
lakini hiyo miaka 4 wakati mnachukua makombe mlikuwa
Kwani Ulaya wanatushinda Afrika kwa sababu ya nini?
Uchumi. Wana uchumi mzuri.
Ahli wanatushinda kwa sababu ya nini?
Wana uchumi mzuri.
Sasa unaongea vitu gani Juma?
Wakati mnachukua ubingwa miaka 4 uchumi wenu ulikuwa ni mkubwa kuliko wa sasa.
Sawa, inawezekana sasa hivi wengine wana uchumi zaidi. Kwa hiyo sisi tunaongeza uchumi zaidi. Leo tukidouble budget hapa ya bilioni 25 ngapi tuende bilioni 50. Unafikiri mchezaji tunamnunua ni mchezaji wa kaliba gani?
Mkubwa zaidi. Kwa hiyo hatuna haki ya kuuliza makombe kama yachukuliki ndani ya misimu hii ya katikati.
Sasa unataka nisiongee kuhusu mipango au ninyamaze?
Unaweza ukazungumza mipango, lakini tusisahau pia kwenye pitch.
Kwa hiyo sasa Juma, naongea kuhusu mipango ya Simba ya baadaye.
Okay.
Wewe ndio umeniuliza.
Ndio.
Nimekujibu. Bado unapinga. Sio sikuelewi.
Asipingi na kuuliza. Unapotupa hiyo mipango, pia mipango pamoja na mipango, watu wanataka kuona mipango ikiendana pia na mafanikio kwenye pitch. Angalau sasa waone mipango hiyo inakwenda sawia.
Sasa si ndio tumeanza msimu? Si ndio nimekuwa mwenyekiti wa bodi? Kwa hiyo ulitaka niibe makombe ya miaka 4? Ulitaka niibe? Au ulitaka nifanyeje? Wewe sema, hebu nipe wewe sasa tunafanyaje? Maana inaelekea unajua kuliko mimi. Tunaambia tunafanyaje?
Haukuwa mwenyekiti wa bodi, lakini ulikuwepo Simba na ulikuwa unashauri pia.
Sawa, wewe niambie sasa unataka nifanyeje sasa?
Ndio.
Maana nikiko mpango ya maendeleo tunataka kufanya, utaki. Hebu niambie sasa tunafanyaje sasa?
Magori, sijasema.
Maana inaelekea.